You are worthy, Jehovah. You are worthy to be glorified. You are worthy, you are worthy, Lord. To be glorified. You are worthy, Lord. Hallelujah. You are worthy, Lord, to be glorified. Jehovah. Yeah, hallelujah. Yeah. You are worthy to be glorified. You are worthy, Jehovah. You are worthy to be glorified. You are worthy, you are worthy, Lord. Yeah. You are worthy, Lord. Yeah, hallelujah. To be glorified, Jehovah. Yeah, hallelujah. To be glorified, hallelujah. To be glorified, Jehovah. Hallelujah. You are worthy to be glorified. You are worthy, Jehovah. You are worthy to be glorified. You are worthy, you are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. Jehovah. Hallelujah. To be glorified. Hallelujah. To be glorified. Jehovah.
Amen. This man of God has got a wonderful ministry in Tanzania, and God is using him mightily. He's not using anointing oil. Hallelujah. He's not using anointing water. Hallelujah. He's not using handkerchiefs, but he's using the name of Jesus Christ. Hallelujah. Because that's what Jesus said, in my name. Hallelujah. You shall do what? You shall cast out demons in my name. You shall heal the sick.
Amen.
In my name. And freely you have been given, freely give. I've seen pastors who, amen, ask for money so that people can be prayed for. Amen. He's not doing that. Hallelujah. Amen. Now, can we stand up, people of God, to welcome the man of God? Hallelujah. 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 Amen. God bless you. God bless you.
Hallelujah. Hallelujah. I don't. Hallelujah. Please be seated. My name is Bishop Robert Raphael from Tanzania. I thank God that I'm here today. Thank you, Bishop. And Paul, I could be wrong. Is it Paul? Robert. Robert, thank you. Thank you, Pastor Mwambola and your wife.
Asante Pastor Mwambola and wife.
Church elders.
And all the church elders.
Can you give your hand to Jesus?
Tafadhali tuwapigie makofi watu hao.
Time is not our friend, eh? Because today at the evening time we are flying back to Africa.
Muda hauko wakati upande wetu, kwa maana leo hii tunasafiri kwenda Tanzania.
And another things, I'm very comfortable to speak my mother tongue,
Na kitu kingine, nina furaha sana kubwa na napenda kuongea lugha ya mama yangu, kama utajali.
if you don't mind. Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready to hear?
Uko tayari kusikia?
Asante sana.
Thank you.
Namshukuru Bishop Elizabeth
I thank you, Bishop Elizabeth Mwambola.
Mwambola, amefanya kazi kubwa mpaka tumekuwa hapa.
He has done a lot of work until we are here.
Yeye anashukuru gari iliyompa kule
He thank about car over there.
ni kitu kidogo sana, lakini nashukuru kwa sababu yeye amefanya kazi kubwa kufika hapa.
It's just a very small thing. But I thank God because he has worked so hard to be
Kama si kanisa lake kuidhinisha,
here. But if it wasn't the church to authorize, I wouldn't have got the visa.
maana tusingepata visa. Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Ni kweli. Piga makofi, ni jambo kubwa.
It's true. Clap hands.
Tunajifunza somo lenye kichwa.
We are going to learn the heading of.
Tunajifunza somo lenye kichwa kuokoa roho au kuangamiza roho.
We are going to learn about destroying the souls.
Aha, nimesemaje? Kuokoa roho au kuangamiza roho.
To save souls or destroying souls.
Wakati wa Yesu alipokuwa duniani,
When Jesus was in,
alizungumza na watu,
he talked with people, he preached,
akahubiri akiwataka wamfuate Mungu.
needing them to follow God.
Hata alipotenda miujiza
Even when he did the miracles, he didn't want to be known.
hakutaka kujulikana. Alisema utukufu uende kwa nani?
He said that your glory be to who?
Uende kwa Yesu.
To go to Jesus.
Haleluya. Alipofanya mambo makubwa mengi
When he did a lot of the glory to be to who?
ni wa Yesu.
Is for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamtumia sana kwa kuwa alitafuta utukufu wake.
So much for seeking for his glory. Hallelujah.
Siku moja alipoingia kwenye sinagogi, walimletea mtu amepooza.
One day, when he entered to the synagogue, they brought someone who is a blessing.
Pooza.
He completely had a leprosy in the bed.
Yuko kwenye godoro. Hawezi kutembea.
Could not walk.
Hawezi kutembea.
Could not walk.
Wakambeba, wakampitisha mbele ya watu,
They carried him up. They brought him in the middle of the people.
wakamweka hapo mbele.
They put at the front.
Alafu wakamsema nini?
Then they looked at Jesus. What is he talking about?
Nia yao wapone.
Their aim is him to be healed.
Nia yao mgonjwa wao wasimame aende.
And their aim, the disease to be healed.
Ni nia yao huyo aponye pressure,
Their aim, their pressure to be disappearing.
apone magonjwa ya kichwa, vitu vinavyotembea vitoke kwake.
To heal the headaches. And all the things are moving. Then they asked.
Wakamuuliza, Yesu akawauliza, lililo jepesi ni lipi?
Jesus asked them, what is easy?
Lililo jepesi ni lipi?
Which one is easier?
Wakamkazia macho.
Then they just kept staring at him.
Yesu akawakazia macho.
Then Jesus also stared at them.
Yule mgonjwa bado amekaa pale, anapiga kelele, anaumwa, anapiga kelele, anasema Yesu niponye, Yesu niokoe.
And that patient continued sitting down there. He just shouted. He's sick. He's shouting. He's saying, Jesus, heal me. Jesus, save me.
Yesu akamwacha chini hapo, akiwa na magonjwa yake, akiwa na matatizo yake, akiwa anatembelea wheelchair.
Jesus just left them down there. While they still have the diseases, they still have their problems, while still walking on that wheelchair.
Yesu akamwacha pale.
But Jesus left him there.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawakazia macho wale watu, akamwambia jepesi ni lipi?
He just staring to those people. He asked them which one is easier.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ndani ya kanisa kulikuwa na Mafarisayo, walimu wa Biblia, viongozi na wale mataifa.
Remember, in the church, there were Pharisees, teachers of the Bible, leaders, and those of the nation.
Wote waliomleta mgonjwa hawakuwahi kusalia kanisa hilo,
And those who brought that patient, they were never to belong to the church.
lakini walisikia Yesu anaenda pale, wakaja.
But they had Jesus going there. They came.
Hawa wanasubiri mgonjwa apone.
Those people, they're just waiting the patient to be healed.
Mafarisayo wanasubiri Yesu amponye mtu wamlaumu.
The Pharisees, they are waiting Jesus to heal that person so they can blame him.
Kwa wote wakamkazia macho.
They all started him.
Yesu naye akamwacha mgonjwa.
Jesus also left that patient.
Mgonjwa analia, Yesu amemwacha.
The patient is crying. Jesus left him.
Akawakazia macho, akawauliza jepesi ni lipi?
He just stared at them. He asked, which one is easier?
Wakanyamaza.
They kept quiet.
Wakanyamaza.
They kept quiet.
Akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi zako.
He told the patient, you have forgiven your sin.
Umesamehewa dhambi zako.
You have been forgiven your sin.
Yule mgonjwa hakutaka hicho kitu.
That patient didn't want that thing.
Alichokuwa anataka ni kupona.
All he wanted is to be healed.
Alikuwa hajui dhambi ni nini.
He didn't know sin all about.
Alikuwa anajua yeye ni mtu wa dini.
He just knew he's a religion follower.
Sasa Yesu anamwambia umesamehewa dhambi.
Now Jesus is telling him, you've been forgiven sin.
Alikusound vizuri kwake.
It didn't sound very well.
Amina, amina.
Amen.
Wazazi waliomleta hawakufurahia sana.
When the parents brought him, they were not very happy.
Wakashangaa, mbona hajapona mgonjwa wetu?
They just wondered, how come our patient is not healed yet?
Alipomwambia umesamehewa dhambi, akawakazia macho Mafarisayo.
When he told him you have been forgiven your sin, he just started to the Pharisees.
Nao wakamkazia macho.
They too started the Pharisees.
Wanamwambia wewe ni nani unaweza kusamehe dhambi?
He said, who are you who can forgive people's sins?
Akamwambia mjue mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe watu dhambi.
He told you, no, a child of Adam. He has authority to forgive the sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kumaliza ujumbe huu, akamwambia mwenye kulala na jitwike godoro lako uende.
When he entered this age, he told that sick on the floor, get your mat and go.
Amina.
Amen.
Jitwike godoro lako uende.
And take your mattress and go.
Jitwike godoro lako uende.
Take your mattress and go.
Yule mgonjwa akanyanyuka akaondoka.
That patient, he stood up. He went.
Hebu tusome Biblia.
Let's read in the Bible.
Mathayo 9.
Matthew 9.
Mathayo sura ya 9.
Matthew 9.
Mathayo sura ya 9 tutasoma mstari ule wa kwanza.
Matthew 9, verse 1.
Mathayo sura ya 9.
Matthew 9.
Tutasoma mstari ule wa kwanza.
We read verse 9, verse 5, 1.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Mathayo
Matthew,
tutasoma mstari ule wa 32.
verse 32.
Tutaanza mstari wa kwanza, tutakwenda mpaka mstari ule wa 7.
We start with verse 1, first up to verse 7.
Read it.
Hallelujah. I read in the name of Jesus. Jesus stepped into a boat, crossed over, and came into one town. Some men brought to him a paralytic lying on the mat. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Take heart, son, your sins are forgiven. Your sins are forgiven." At this, some of the teachers of the law said to themselves, This is a fellow is blessed. They know that the Son of Man has authority on the earth to forgive sins. Then he said to the paralytic, "Get up, take your mat and go home." Number 7. And the man got up and went home. When the crowd saw this, they were filled with awe and they praised God who had given such authority to man.
Amen.
Amen.
Can you give Jesus your clap? Clap to Jesus. Clap to Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Mgonjwa amelala.
The patient is sleeping.
Yesu
Jesus is telling,
anamwambiaje?
what is,
Umepona au anamwambiaje?
you are forgiven?
Umesamehewa dhambi zako.
You're forgiven your sin.
Hilo tu.
That's it.
Wale walioko ndani ya hekalu
Those who are in that
wakasema, mbona hukumwombea?
King Cathedral said, why didn't you pray?
Mbona hukumwekea maji?
Why didn't you give them water?
Mbona hukumwekea mafuta?
Why didn't you pour some oil?
Yesu hakuwa na haraka kuombea wagonjwa,
Jesus was not that quick to pray for people.
kwa sababu kilichomleta kutoka duniani sio kuponya wagonjwa.
Because what brought him to this earth is not because of healing.
Amina.
Amen?
Haikuwa mission yake kuponya wagonjwa.
That was not his mission, to heal people.
Ndio maana mpaka anaondoka aliacha wagonjwa wengi duniani.
Until he left. He left a lot of sick in this world.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Aliacha wagonjwa wengi duniani.
He left a lot of patients in the world.
Alikwenda kwenye kisima cha Bethesda,
He went to the pool of the Bethesda.
akakuta jamii kubwa ya wagonjwa.
He found a lot of people in the community of sick people.
Akaponya mtu huyo.
He healed one person.
Wengine wote akaacha.
And all the rest he left.
Akaacha wagonjwa.
He left them.
Mission yake ilikuwa ni kuokoa roho,
His goal was to save souls, not to heal people.
sio kuponya wagonjwa. Hebu fikiria wachungaji wa leo wanakimbilia kuweka mikono juu ya wagonjwa,
Just think. Our ministers today, they're just running quickly to lay people hands.
wanakimbilia kuponya watu, lakini ndio maana wanahangaika na maji
They're lying to heal people. Hence, they're running for the water and oil and salt and all other things.
na mafuta na chumvi na vitu mbalimbali, wanamwagia watu, wanafanya kusukuma watu, wanawapiga ngwara ili waonekane wamepona watu.
They pour water to them. They do push people. And they just kick them up. So they've been seen, they've healed people.
Unatafuta utukufu wa Mungu au wa kwako?
Are you looking God's glory or your own?
Tell your neighbor, ask your neighbor.
Muulize jirani yako, unatafuta utukufu
Unatafuta utukufu wa Mungu au wa kwako?
wa kwako au wa Mungu?
Wewe unanitazama kwenye TV, unatafuta wa kwako au wa Mungu?
You who are watching me at the TV, you are looking yours or God's.
Tujifunze kutoka kwa Yesu mwenyewe.
We must learn from Jesus.
Hakutumia chumvi, hakutumia maji, hakutumia mafuta, hakuwa na haraka sana kupona wagonjwa.
He never used salt. He never used water. He never used oil. He was not in a hurry to heal people.
Alimwacha mgonjwa akashughulika na dhambi.
He left the patient. He worked on sins.
Kila mchungaji, kila mchungaji, kila muumini, amina, unataka ujue mission ya Yesu ni nini.
Every minister of God, every worshiper, amen, you must know the goal of Jesus' work.
Unataka ushughulike na dhambi kwanza kwenye kanisa.
You must work with the sins in the church.
Maombezi ni kitu cha baadaye sana.
Prayer is something for later.
Wakati mataifa wao wanataka kuombewa, hawataki neno la Mungu, hawana hata Biblia.
When the nations, they just want to be prayed. They don't want the work of God. They don't want even, they don't have a Bible.
Wakija kwenye makanisa wanalala, hawataki chochote kile, wanataka kuombewa, wanataka baraka.
When they come to church, they sleep. They don't want anything. They just want to be prayed on. They just want blessings.
Maombi yote unayosikia, bariki watoto wangu, bariki mke wangu, bariki wanangu, bariki kazi yangu, bariki kile.
All the preachers you can hear, bless my children, bariki my wife, bless my children, bless my job, bless this.
Wanamsumbua Mungu kwa mambo hayo tu.
They are just disturbing God for only that.
Lakini ungemjua Mungu ametutuma tuokoe roho.
But if you knew God, He has sent to redeem souls.
Kila mchungaji wa kweli tafuta roho kwanza.
Every true minister, you must find the soul first.
Amina, amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen, amen.
Give your hand to Jesus.
Clap to pigia Yesu makofi.
Huduma ya kwanza kila mchungaji wa kweli
One thing every true preacher, you must look for the people's souls.
lazima utafute roho za watu kwanza. Amina.
Amen.
Isiwe wagonjwa.
Not patients.
Amina.
Amen.
Yesu aliponya mmoja mmoja.
Jesus healed one at a time, one at a time.
Aliponya for reason.
Alikuwa na sababu.
Amina.
Amen.
Lakini hakuwa watu wanaweka mikono juu ya ugonjwa kila mtu.
He was not just laying hands on everybody's head.
Anamwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
He told him, my child, you have been forgiven your sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie huduma ya Yesu
Let's look the work of Jesus and the work of our ministers today.
na huduma ya watumishi leo. Ni tofauti sana.
It's very different.
Kabisa kabisa.
Completely.
Kwa hiyo unaweza kujua manabii wa uongo wanafanya nini.
So you can know now the fake preachers are what they're doing now.
Na mchungaji yote wa kiroho
And any spiritual preacher,
usipeleke na wale jamaa.
you must not be led by those people.
Rudi kwenye huduma ya Yesu.
Come to the Jesus work.
Tafuta roho moja.
Look for the soul.
Tafuta roho moja.
Look for a soul.
Amina.
Amen.
Mwanadamu tatizo lake ni dhambi.
A human being problem is a sin.
Adamu alipomwacha Mungu,
When Adam forsaken God, problems started.
matatizo yakaanza. Moja baada ya jingine.
One after the other.
Upendo ukaisha.
The love finished.
Kaini akamuua.
Cain was killed.
Kaini akamuua nani? Abel.
Abel.
Matatizo yakaendelea.
The problem continued.
Lameki alizaliwa aliyefuata baada ya Adamu, akaoa wanawake wawili, maisha yakaendelea.
Lamech was after Adam, married two women. The love continued.
Dhambi zikaanza hapo, dunia ikajaa dhambi.
The sin started then, and the world was full of sin.
Dunia ikajaa dhambi.
The world was full of sin.
Watu wakamwacha Mungu, matatizo ya mwanadamu yakaanzia hapo.
And the people rejected God, and the problems of sin started there.
Wakamwacha Yesu, wakaenda kwa waganga, wakaenda kwenye sanamu, wakaenda kutafuta uchawi.
They forsaken Jesus. They went to the witch doctors. They went for the statues. They went to look for the witches.
Matatizo yakaongezeka ya mwanadamu,
The problem continued and continued for human being.
miaka yake ikapunguzwa.
And the number of years was reduced.
Alikuwa anaishi miaka mpaka 300, 900,
He went over 3 to 900.
akarudi 100, leo ni 70, lakini siku za mwisho huenda hata 70 tusifikishe, ikawa 40 umeshaondoka duniani.
He went to 100. Today is 70. But the last days, possibly even those 70 may not be there. It might be 40 years and that's it.
Tatizo la mwanadamu ni dhambi.
The problem of human being is sin.
Ndio maana Yesu alianza na dhambi.
Hence, Jesus started with sin.
Huyu anayeumwa si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya dhambi.
This who is sick, not because of anything, it's because of sin.
Dhambi iking'olewa, atapona huyu, atafunguliwa huyu.
When sin is removed, he will be healed. It will be redeemed.
Kwa hiyo hata kama ni mchungaji wa kanisa,
Even if you're a minister of the church, preach about sin.
hubiri sana dhambi. Msaidie Mungu tafuta roho moja.
Help God to seek for one soul.
Mtu mmoja akiokoka,
When one soul is been born again, heaven happy, rejoicing.
mbingu inashangilia. Mbingu inashangilia.
The heaven rejoicing.
Mbingu inashangilia.
Heaven rejoicing.
Kwa hiyo huduma yote ya Afrika, ya Ulaya huku,
So all this work from Africa to Europe, look for only one person who is born again.
tafuta mtu mmoja aliyeokoka, sio anayekuja kusali kanisani.
Not just because someone is coming to worship in your church.
Wengi wanakuja kusali kanisani lakini hawajaokoka, hawampendi Mungu kabisa, lakini wanaenda kusali kanisani.
You who are coming to worship in the church, if you're not born again, they don't love God at all. But they go to church.
Nilikuwa nahubiri kule Lincoln,
I was preaching in Lincoln,
bara kwenye street,
on the street preaching.
watu wanapita, watu wanapita.
People are passing. People are passing.
Tunaendelea kuhubiri, kupiga kelele, kupanda mbegu.
We continue to preaching, shouting.
Tunazungumza habari za Yesu.
We are talking about Jesus.
Yesu amekaribia.
Jesus is about to come.
Watu hawana habari.
People have got no news.
Watu hawana habari.
People have got no news.
Akaja mtu mmoja
One person came when we were just making our own instruments.
wakati tunatenza tenza mitambo yetu pale, akaniuliza, mnaimba leo hapa, mnakwenda?
He asked me, you're singing here today?
Nikamwambia hapana.
I told him, no.
Mmekuja kufanya nini?
What are you doing then?
Kwamba tumekuja kumhubiri. Nikatoa Biblia nikamwonyesha tumekuja kumhubiri Yesu.
So I brought the Bible and I said, I've come to preach Jesus. He said, oh, just forget it.
Akaachana, akasema basi. Akaja mwingine akamuuliza Julie na wengine, akamuuliza hapa mtaimba leo?
And another person came. He asked Julie and the others. He asked, today are you going to sing here?
Akasema hapana.
He said, no.
Wakaondoka. Lakini tunajifunza neno la Mungu.
But we are learning about word of God.
Hawataki neno.
They don't want word.
Amina. Ila wanapenda kuimba, wanapenda kucheza, wanapenda kusikia neno Mungu.
Amen? But they like singing. They like dancing.
Hata ukija kanisani usipoimba,
They like hearing the word of God. Even if you come to church, you don't sing.
ukija kanisani usipoimba leo,
If you come to church and you don't sing today,
wanaamini hawajasali.
they believe they have not prayed.
Ni kweli?
Is that true?
Ni kweli?
Is that true?
Kama hakuna nyimbo, kama hakuna dansi, wanaamini kama leo kanisa limepooza.
If there's no songs, if there's no dancing, they believe today the church has been, weak.
Watu wa leo wakiingia kanisani, kama hakuna kujirusha, wanasema leo kanisa limepooza.
Because people of today, when they go in the church, if there's no throwing out, they say, oh, today our church is very small.
Ni kweli?
Is it true?
Kote tabia ni hiyo, kote hivyo hivyo.
Everywhere their behavior is just the same.
Kwa hiyo tunatumia muda mrefu kudansi,
So we use more time to dance.
neno la Mungu ni kidogo sana.
A word of God, a very little.
Kanisa linakuwa dhaifu.
A church becomes weak.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Wakati wa Yesu hakuwa na vyombo vyovyote, lakini watu walimfuata.
Time Jesus, he didn't have an instrument, but people followed him.
Walipata neno la uzima.
He had a life word.
Hawakuja kanisani kukatakata viuno.
They didn't come to church to shake, shake bone.
Hawakwenda kwa Yesu kumchezea.
They didn't come to Jesus to dance.
Leo kuna watu wanasema mchezee kama Daudi.
Today, people are saying, play as David.
Lakini kwa nini tusijiulize?
Why can't we ask ourselves?
Yesu ndio Mungu, alikuwa duniani, mbona hawakumchezea?
Jesus is God. He was in the world. Why didn't they dance to him?
Tujiulize. Mbona hawakudansi?
Let us ask ourselves.
Sema Mungu tumchezee Bwana.
Why didn't they ask why God didn't dance for him?
Alikuweko duniani,
He was in the world.
alikuwa na huduma.
He had a ministry.
Uliona kitu cha namna hiyo?
Did you see such thing?
Biblia inatuonyesha sehemu moja tu, wakati anakwenda msalabani, wakati anaenda msalabani aliimba na wanafunzi wake.
The Bible tells us in one place. When he went on the cross, he sang with his disciples.
Anawaza msalaba, anawaza maumivu, anaimba na wanafunzi wake nyimbo za kumtia moyo.
He's thinking at that cross. He's thinking about the pain. He sang with his disciples. Songs of
Amina,
amen.
amina. Song of encouragement.
Amen. Songs of encouragement.
Sasa unaona hapa kuna timu inaitwa Liverpool.
Now, you can see in the place here they call Liverpool.
Hata ikifungwa, washabiki wake wanasema you will never walk alone.
Even if it's closed, and the people who are rejoicing, utatembea peke yako.
Amina. Wale wakisikia maneno haya wanatiwa moyo, hata ikiwa dakika 90 wamo, dakika imebaki za nyongeza, wanaweza kupindua meza
And even you hear this word, even if you have taxi, they will still change it.
kwa sababu ya watu wanavyowatia zile nyimbo zile
Because of the people how are motivating them, motivating, hailing.
za kuwatia watu. Kwa hiyo Biblia inataka nyimbo ziwe za Za kututia moyo kwenye matatizo, kwenye hali ngumu, sio nyimbo za kucheza cheza.
So that the Bible wants us to have the songs that really motivate and encourage you, that has food in their heart.
Are we together?
Tuko pamoja.
Shike jirani yako muulize, neno linakukwaza?
Is this word hurting you?
Hallelujah. No?
Hallelujah.
No?
Hapana?
Oh, kanisa zuri.
This is good church.
Sehemu nyingine neno linawakwaza kabisa.
And other places the word of God really hurts them.
Lakini mimi kama mwalimu natakiwa nifundishe.
But me as a teacher, I need to teach.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Yesu alitafuta roho moja.
Jesus, he looked for one soul.
Akamwambia umesamehewa dhambi zako.
He told him, you have been forgiven your sins.
Amina.
Amen.
Tatizo la mwanadamu linaanzia kwenye dhambi.
The problem of human being starts from sin.
Linaanzia kwenye ukiacha dhambi, ukaacha ulevi, uzinifu, uongo, utapeli.
It starts from, if you leave sin, leave drinking, sinful, lying,
Leo utapeli, wizi.
being thief.
Leo tuna watu ni wezi ndani ya kanisa.
Today we've got thieves inside the church.
Wanaiba sadaka.
And they take offerings.
Unapowapa mfuko unaenda kakaweke,
If you give them this offering basket, go and put, keep it up.
walisharudi nyuma zamani.
They have gone back long time ago.
Wanaingia mule wanachukua, na wewe unaamini huyu ni mhe, akija kwako anakuonyesha nidhamu.
They go in there, they take them. And when they come to you, they show you discipline.
Ni Bishop Robert barikiwe.
Bishop Robert, Bishop so.
Basi Robert lakini alishakuibia zamani.
But already they have taken something long time ago.
Nimeenda sehemu nyingi nimekutana na kitu cha namna hiyo.
I've been in many places, so I've encountered these things.
Wanaiba ndani ya mfuko wa kanisa.
They take it from the ministry's pocket.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Sikiliza, inaweza kuwa haijatokea hapa.
Listen.
Mimi nazungumza huko ninakwenda.
It may not have happened here. I talk about what I go everywhere.
Nimeona na nimeshuhudia.
I've seen it. I've witnessed it.
Leo watu wanatapeli ndani ya kanisa.
Today, people are becoming thieves in their church.
Wachungaji tumekuwa wezi.
Ministers are becoming thieves.
Wazee wa kanisa tumekuwa wezi.
Elderlies are becoming thieves.
Hakuna mwaminifu.
There's no one who is faithful.
Hakuna mwaminifu.
There's no faithful.
Kila mtu aliyoko duniani, aliyoko ndani ya kanisa
Everybody is in the world or in the church.
anatafuta hela.
They're looking for money.
Akipata nafasi ya hela anaiba.
When they get opportunity of money, they steal it.
Ule uaminifu,
They're not faithful.
ile hofu ya Mungu
The fear of God is gone.
imeisha.
It's gone.
Wachache wamebaki.
Very few are left.
Maombi yangu uwe ndani ya wachache.
My prayer is for you to be in those little.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona Yesu anashughulika na dhambi.
We see Jesus, he's working with sin.
Mwanadamu anaharibiwa na dhambi.
A human being is being spoiled with sin.
Ukitaka kwenda mbinguni unatakiwa kujiuliza, nitafika mbinguni na dhambi hizi,
If you want to go to heaven, you must ask yourself, well, am I going to heaven with this sin?
na ulevi huu, na mwanamke wa pili huyu, na mpango wa kando huu?
With this drinking? With this second wife? And
Hiyo hiyo tunazungumza. Mpango wa kando ni hiyo, mke wa pili.
this second wife?
Amina.
Amen.
Hiyo ni Kenya's language nafikiri, mpango wa kando. Amina.
I think it's Kenyan language.
Haleluya. Kwa hiyo lazima uangalie.
Hallelujah. So we must be careful.
Umeokoka, kuimba utaimba,
Are you born again? The song you will sing.
kusali utasali, lakini jiulize unaenda wapi?
To pray you will pray. But ask, where are you going?
Maisha uliyo nayo yanakupeleka wapi?
The life you have now, where is it heading to?
Dhambi yako unaijua,
You know your sin.
unaijua, unaitazama,
You know your sin, you who you're looking at me.
na Mungu naye anaijua.
And God too knows it.
Kuna wakati unalia kwa ajili ya dhambi yako hiyo.
There's a time you're crying because of your sin.
Kuna wakati unataka kuwa msafi, lakini shetani anakufariji.
There's a time you want to be clean. But the demonic just comforts you.
Hakuna shida, uko sawa, Mungu anajua.
There's no problem. You're all right. God knows.
Mungu hata kuhukumu.
God will not judge you.
Mungu anajua umefanya vizuri, unaridhika na sauti hizo.
Jesus knows you've done good. You're just becoming comfortable with that.
Lakini kama ni mwanafunzi wa Biblia, Biblia inasema pasipo utakatifu
But if you are really a disciple of the Bible, the Bible says where there's no clean people, you will never see God.
huwezi kumuona Mungu. Amina. Kwa lazima tutafute utakatifu.
Amen. We must seek the cleanliness.
Tutafute wachungaji wanaohubiri utakatifu
We must seek the ministers who preaches holiness so we can inherit the kingdom.
ili tufike mbinguni. Amina.
Amen.
Catholic Church walikuwa wameokoka, leo wanaabudu sanamu.
Catholic Church, they were born again. Today they are worshiping statues.
Amina.
Amen.
Lutheran walikuwa wameokoka, ungewaona kwenye wokovu wao sio kama ulioko leo, lakini leo wamepoa kabisa.
Lutheran, they were born again. If you saw them in their salvation, not the way it is now, but today they are cooled.
Kanisa la kiroho leo
The spiritual church today is talking about different salvation.
limeleta wokovu mwingine tofauti. Wokovu wa kufariji watu tu.
A salvation of just encouraging people.
Mchungaji hawezi kusema kweli.
A preacher can't say the truth just because he can have the people.
Ni kufariji watu, kusanya kusanya tu. Kusanya kusanya tu.
Just correcting people.
Ndio wokovu ulioko leo.
And that's the salvation is there today.
Ndio maana leo kucheza ni kwingi kuliko neno.
Hence, playing nowadays is so much than the word of God.
Utajikuta kanisa la kwanza limepeleka watu mbinguni wengi.
You see, the first church took people to heaven, so many, and we don't have people to take to heaven.
Sisi hatuna watu kupeleka. Ni mmoja mmoja.
One, one.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Wewe unanitazama na kunisikia.
You who you are listening to me or you're looking at me, change.
Badilika. Amend your way.
Change, badilika.
Mungu aseme nawe kwa maneno machache haya.
Jesus will speak to you in these few words.
Bwana ainue moyo wako tena upya.
May the Lord lift your hearts again.
Udhamirie kuingia mbinguni.
Meaning to go to heaven.
Mbingu ni ngumu, inahitaji jitihada.
Heaven is very difficult, it needs work.
Maisha haya ni ya muda.
This is a temporary life.
Hebu nimekutana na Mwambola mwaka gani mtumishi? Mwaka juzi sijui.
I met with you which year that time?
Si ndio?
2 years.
Tulisimama mimi na Mwambola, kila mtu ataona tofauti ya mwenzake.
When they stand next to each other with Master Mwambola, you see different between us.
Mimi niliporusha macho kwa Mwambola nikaona amezeeka kidogo.
I saw, I looked at eyes to Mwambola, I said, it's gone down.
Ile nuru imepungua tena. Nilipokuwa nikasema, kweli sasa kumbe maisha mwanadamu yanapungua.
So sure now the life of a human being is gone down.
Na mimi nikijiona ile nuru imefanya nini?
And me looking at myself in that is gone down.
Imeisha.
It's reduced.
Nikitazama na wengine hapa nuru imeisha.
If I look at the part, the light is gone.
Giza linaanza.
The darkness starts.
Je, mwangalie jirani yako, giza ninaliona kwako.
Look at your neighbors. Can you see any darkness coming?
Giza linaonekana.
The darkness is coming.
Amina.
Amina.
Hiyo maana maisha yetu yanaisha.
Hence our life is perishing.
Utaendelea kuwa Ulaya tena.
We will not continue to be there.
Nguvu zitaisha.
The energy will perish.
Mifupa itachoka.
Our bones will be tired.
Maisha yetu yanaondoka.
Our life are going away.
Ni kama kivuli.
We're just like a shadow.
Tunakufa.
We are dying.
Utakuwa wapi?
Where will you be?
Ukimtazama hapa kila mmoja, mwingine ni giza kabisa,
If you look carefully here, someone will be completely in the darkness.
amekaribia kuwa kama mkaa.
It's about to be like,
Wengine bado kuna kanuru.
and some of them they still glory.
Bado wana nuru.
Some of them still have a glory.
Amina.
Amen.
Lakini wengine wamefanya nini?
But some of them are, the glory is gone.
Nuru imeondoka. Amina.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba utaisha,
If you want to know that it will finish, just look in your own mirror often.
jiangalie kwenye kioo mara kwa mara. Alafu mwambie Mungu, ninaisha kama mshumaa.
And then tell God, I'm finishing, just like a candle.
Utakuwa wapi milele?
Where will you be forever?
Utakuwa wapi milele?
Where will you be forever?
Okoka, badilika, mtumikie Mungu, imba katika uzuri wa utakatifu,
Be born. Change. Work for God. Be in those of holiness.
fanya kazi na mtumishi wa Mungu.
Do work with the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anayesimama kwa kufundisha neno hapa
This who is standing here to teach you the word is for your own benefit, future benefit.
ni kwa ajili ya faida yako ya baadaye. Akisimama Bishop, akisimama Robert, akisimama Mwambola, akisimama mke wake, naona naye ni fire hapa amesimama.
When his bishop stands, when Mr. Robert stands, when Mr. Mwambola stands, when I see the wife standing in the fire,
Wanataka twende mbinguni.
they want us to go to heaven.
Hakuna mchungaji anayefundisha anayetaka uende motoni.
There no preacher here just want you to, preaching here, want you to go to the fire.
Sisi tumekuja kuchochea ambacho kimeanzishwa na mtu.
We've just come here to really put the fire going, burning.
Ni kuchochea tu.
We're just burning it.
Lakini kazi imeshaanza.
But the job has started.
Na Biblia inatutaka huyo atie maji, huyo apande, mwenye kukuza ni Mungu.
And our Bible wants us. Oh, someone put water, this one, he, so.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kazi imeshaanza hapa London.
So the job has begun in London.
Sisi wengine tunachochea tu.
We just getting it going.
Tunachochea tu ili tupate roho moja.
We're just fueling it so we can have one soul.
Ukiingia mbinguni wewe, Mwambola anaweza kupata steki kubwa,
If you go to heaven, my brother can get a bigger steak.
lakini na mimi nitaambulia hata kama hiki hapa, kidude steki kama hii.
But even me, I'll just get a little small but amen.
Amina. Ya kwamba nilisema kitu fulani.
That I said something.
La, ndio Mungu anachotaka.
That's what God wants.
Tuwafundishe watu kwenda mbinguni.
We must teach people to go to heaven.
Amina.
Amen.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Watu wamekengeuka.
People
Kila kona watu hawamtaki Mungu.
doesn't want God.
Watu hawataki wokovu tena.
People don't want salvation anymore.
Watu hawataki wokovu tena.
People don't need salvation anymore.
Ukienda makanisa Manchester,
If you go to Manchester churches,
wananunua Waislamu.
they
Wanaonunua wale makanisa ni Waislamu.
buy all the Muslims buy the churches there.
Hakuna watu.
There's no people.
Kuna watu watatu tu wazee.
About 3 people, very old.
Kanisa kubwa.
A huge, massive church.
Lingine limejaa nyasi nje.
Some of them is full of grasses outside.
Limeandikwa pale linauzwa.
They have written outside it's going to be sold.
Watu waende kanisani kabisa.
People are not going to church.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Wewe uliopata neema
You who have got a grace, don't be weak.
usilegee. Tia bidii, Mungu anakuhitaji.
Work hard. Jesus needs you.
Kiti chako kiko mbinguni.
Your chair is in heaven.
Hakitaondoka mpaka ufe.
Do not leave until you die.
Amina.
Amen.
Ukifa wasipokuona ndio wanaondoa kile kiti chako.
When you die, when they don't see you, they remove your chair.
Lakini kiti chako Jenny, kiti chako Robert, kiti chako Julie kipo.
By your chairs there, your chairs, Robert, your chairs, Julie, it's there.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands to Jesus.
Mwisho yule mgonjwa akapona.
Last, that patient got healed.
Aliambiwa nyanyua godoro lako uende.
When he took that mat, go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara moja akanyanyua godoro akaondoka.
Quickly took that mattress and went.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamna maji, hamna mafuta.
There's no water, there's no oil.
Ni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na wewe unanisikia leo, unanitazama leo, nitaliita jina la Yesu, utapokea muujiza wako hapa.
And you who are listening to me today, you who are looking at me now, I will call the name of Jesus. You will receive your miracle here.
Nilipokuwa Manchester, yes.
When I was in Manchester,
Alikuja mama mmoja ana mateso kwa miaka mingi sana.
one woman came. He had a lot of problems for many years.
Akaniambia, Bishop, mimi siamini kama ninaweza nikapona hapa.
He said, Bishop, I don't believe I'm going to be healed here.
Haya maneno uliyozungumza tu haya.
All from the only this word you've talked.
Alafu naona uzungumzi kwa nguvu.
And I don't see you talking loud.
Lakini ananiambia nitapona.
Yeah, and you're telling me I'm going to heal.
Labda mnikuone ofisini.
Probably I'll see you in the office.
Nikamwambia hapana.
I told him no.
Unaumwa nini?
What is your problem?
Kuna vitu vinachoma.
There is something digging me.
Nikamwambia sitakugusa.
I told him I'm not going to touch you.
Anasema sijawahi kulalia ubovu miaka.
He says, I've never slept in this side for years.
Nikamwambia lala hapo chini.
And I told him, sleep here.
Anza kuviringita.
Start rolling.
Anza kuviringita.
Start rolling.
Nikamwacha wakati naombea wengine.
And I left him as I was carrying on praying for others.
Aliponyanyuka nikamuuliza vipi?
When she got up, she asked, wow.
Sema kwa mbali nasikia nimepona.
I said, just a little bit I can feel.
Nikamwambia sasa sikuombei.
I told him, now, I'm not praying for you.
Muujiza wako tayari.
Your miracle is already.
Nenda nyumbani kwako, lalia ubavu usioulalia.
Go to your house. Sleep on the side that you have never slept on.
Alafu utaleta majibu siku ya pili.
Then you bring your answers the next day.
Nikamwambia utalala kama mtoto.
I told him he will sleep like a baby.
Alipoondoka kwa imani akalala ubavu ule ule mpaka asubuhi, mzima wa afya, kwa jina la, bila maji wala mafuta.
When he left in faith, he slept the same side until morning. Was healed. In the name of, without water or oil.
Na wewe nikikuombea
And even you, if I pray for you,
kwa sababu ya muda nilio nao, nitakuombea ukisha watakurudia na kusema, mama, tunatambua mchango wako, mama tusamehe.
because of the time that I have, those who have departed, they'll come back to you. If they say, Mother, we know your contribution. Mother, help us.
Mume aliyekuacha, mke aliyekuacha atarudi kwako.
The husband who has left you, the wife who have left you, they'll come back to you.
Ule utajiri uliokuacha, nguvu zilizokuacha zitarudi kwako kwa jina la Yesu tu.
Those people who have left you, all the enemies that's left you, it will come back to you. In the name of Jesus. When you believe, it's possible.
Ukiamini inawezekana.
When you believe, it's possible.
Ukiamini inawezekana.
When you believe, it's possible.
Ukiamini inawezekana.
When you believe, stand on your own feet.
Ukiamini, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ninaomba sasa hivi.
Stand on your own feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Weka mikono yako juu namna hii.
Lift your hands up.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno.
Say, Jesus, I've heard your word.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Naomba unisamehe.
Forgive me.
Nimekosa mbele zako. Nimekosa mbele za Bwana.
I've sinned against you.
Naomba rehema.
I need your grace.
Mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Nakiri sikupendezi.
I repent. I'm not doing anything good to you.
Siendi katika njia zako sawa sawa.
I'm not walking with your way.
Yesu nisamehe.
Jesus, forgive me.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Pale ulipoweka mkono kwa kichwa, ambaye anayeumwa weka mkono kwa kichwa.
Where you are, put your hands. Put your right hands on your head.
Anayeumwa weka mkono kwa kichwa, ninaomba.
For those who are sick, put your hands over your head.
Weka tu mkono na ninaomba. Utashangaa, utakuja kushuhudia. Ukipata muujiza huu, hakikisha unarudi kutoa ushuhuda hapa.
Put your hands. When you get this miracle, please come back to the church and give the testimony.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Father, in the mighty name of Jesus of Nazareth, I release healing.
naachilia uzima. Naachilia nguvu ya Mungu ipenye juu ya watu hawa.
I release the power of God to penetrate over these people.
Yeye mwenye mateso ya mgongo, ya kichwa, ya moyo, ya mifupa.
Those who with the difficulty, with the back of the headache, and back blood pressure, on the bones.
Bwana Yesu, Toa maumivu haya.
Jesus, Remove these pains.
Chukua maumivu haya.
Take these pains.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bila maji wala mafuta.
Without water or oil.
Kwa jina lako Yesu.
In the name of Jesus.
Chukua mizigo hii.
Take these luggages.
Achilia uzima kwao.
Release healing in this In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naharibu kazi za giza.
I destroy work of enemies.
Toka majini.
Get out demons.
Toka mapepo.
Get out demons.
Achia mgongo huu.
Release his back.
Achia kichwa hiki.
Release the headache.
Achia tumbo hili.
Release the stomach.
Achia kifua hiki.
Release the chest.
Achia.
Achia.
Achia miguu hii.
Release the legs.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila mgonjwa apokee uzima hapa.
Every patient to receive the healing here.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea.
Receive.
Sema I received. Receive.
Pokea.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
You are free.
You're free.
Give your hand to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Asante, asante mtumishi. Muda wangu tuketi tafadhali.
Thank you, thank you, man of God. Let us sit, please.
Muda wetu sio rafiki sana hapa, tuna masaa machache tunakwenda airport. Kwa hiyo nimshukuru Pastor Mwambola na timu yake na Bishop na rafiki yangu Robert.
Our time is not on our side. We've got to be going to the airport. I would like to thank Pastor Mwambola with his team and the bishop and friends Robert and Robert also.
My name is Robert, you are Robert also. Thank you. Niwashukuru wote wana kwaya.
We thank all the choristers.
Nimshukuru kila mmoja aliyoko hapa. Nimshukuru tena once again Bishop Mwambola, Pastor Mwambola.
Pastor
Bwana akubariki sana. Tafadhali njoo uendelee. Mpe Yesu makofi.
Hallelujah. Amen. That's how the gospel is preached. Amen. How many of you have been blessed? Give a clap offering to Jesus. Hallelujah. So I believe that when you are dealing with your life and you see the sickness which doesn't leave you alone, remember there is a secret of repenting. Hallelujah. Just repent. Just say, Lord, forgive me. Amen. Because all the troubles we have today is because of what? Of sin. Amen. Adam and Eve sinned, and that's why today we are suffering. But when you know that Jesus can forgive you and set you free, then just use it as a weapon. Hallelujah. Say, Lord, forgive me. Lord, set me free. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Give a clap offering to Jesus. Amen. Amen. So thank you so much. You see this bishop here,